Sina cha kufanya zaidi ya kuitoa.
Hapana, unahatarisha afya yako Chozi, lakini pia ni dhambi kubwa sana kuifanya. Tafadhali naomba usijaribu kufikiria kufanya hilo jambo.
Sasa unafikiri nitafanya nini Luka? Mimi siwezi kubaki na huu mzigo peke yangu. Alafu isitoshe baba akijua ataniua. Na mama hayupo kabisa upande wangu. Sababu mama kuniharibia maisha yangu na kunidhalilisha. Sikutegemea kabisa kama mapenzi yetu yangeisha kwa mimi kujutia kiasi hichi.
Chozi, niko tayari kukuoa na niko tayari kuuambia ulimwengu kuwa hiyo mimba ulionayo ni ya kwako. Sitamani kuona ukiendelea kuhuzunika katika maisha yako,
Nitamlea mtoto kama mwanangu,
ila tu
na kuomba ibaki kuwa siri kati yetu.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto.
Mtoto yupo wapi?
Kweli kabisa umeikuta hii hali. Bado tu natamani kukaa na mtoto. Natamani kuwa na mimi peke yake.
Unajua fika kwamba simaanishi hivyo.
Mtoto hayupo.
Ameenda.
Tulie basi. Nikuandalie chakula ule. Ukimaliza kula, tutazungumza.
Naona umedhamiria nyumba.
Dada, unaweza kupunguza sauti kidogo kidogo tu?
Hey, mke wangu. Ah, bwana samahani, ulikuwa umenipigia muda kidogo, lakini kuna kazi fulani nafanya.
Unaonaje nikupigie baadaye kidogo? Anyway, kama hutojali nikupigie kesho asubuhi. Yaani kama ile nilokutumia yote imeisha? Like serious? Anyway, basi sawa, nakutumia usiku huu kiwango fulani cha hela kwa ajili ya kusota hayo matatizo. Nakupenda pia mke wangu. Yaani kwa namna ambavyo nakupenda na kukujali, kukuthamini na kuheshimu, azizi wangu wa moyo, mtima wa nafsi. Natamani wakati huu usiku huu katika giza totoro kama hili lenye baridi bujibuji, wallahi wabillahi watallahi, I wish ningekuwa nyuma ya mgongo wako pamoja mimi nawe kwenye kitanda ndani ya shuka moja. Basi sina namna ya kufanya kwa sababu majukumu yamenibana. But I love you so much my love, and understand that wewe ni mwanamke wangu wa maisha. Please don't keep me. I love you. I love you so much baby. Thank you, you are my everlasting. Oh. Dada, hivi kidogo. Haya Kaisari. Haya ni ya Kaisari. Tuachie wana Kaisari. Angalia sauti ya muziki. Haya, itakuwa ya moto hii. Ama mpaka inamwagika.
Sasa unafikiria kitu gani tena mwanangu?
Mama, lakini mimi sina mapenzi na Luka hata kidogo.
Lakini hayo mapenzi mwanangu atakusaidia kitu gani kwenye maisha yako? Mtu uliokuwa unampenda ndo huyo kashakuacha kwenye mataa. Huyu ni kijana mwenye nidhamu na akili, na atakuwa baba bora kwa mwanao kuliko hata yule kichaa wako.
Mama,
Hautoipata tena hii nafasi kwenye maisha yako mwanangu. Olewa na Huruka ili uepushe na hii aibu uliojitengenezea. Tuepushe na sisi wazazi wako kwenye hiyo aibu.
Nimemiss sana kuwa hivi na wewe.
Nimelimiss pia, lakini umri unakuja na majukumu.
Mama alikuja hapa.
Mbona ghafla?
Nahisi alinimisi tu, kwa sababu hata mimi mwenyewe kunipa taarifa.
Wema lakini.
Yeah, kwema. Na hata hivyo ameondoka na mtoto.
Hadi lini?
Si mpaka tutakapoenda kumchukua.
Hivi ni kwa nini kwenye maamuzi makubwa kama hayo haunishirikishi na unajichukulia maamuzi we mwenyewe?
Kila siku huwa nakwambia kuhusu ndugu yako, lakini wewe unaona kama vile ndugu yako simpendi.
Alikuwa kosa lake, makosa yalikuwa ya kwangu.
Leo nimesikia amepigana na kijana mwenzie mpaka yuko hospitali. Hebu niambie sasa, kosa nalo ni la huyo kijana au?
Huyo kijana alitaka kumbaka Chozi.
Bado haikuwa sababu ya yeye kumpiga mwenzie kiasi hicho.
Tuachane na hayo, naomba kitu kimoja tu, ukamwangalia wakina Uruka, labda atakuwepo.
Kibibi, nakupenda sana na mwenyewe unalijua hilo, lakini mimi siwezi kuhangaika kumtafuta mtu ambaye amehatarisha maisha ya mtu nimpendaye pamoja na mtoto wangu ambaye hata dunia bado hajaiona. Mimi siwezi kufanya kazi hiyo.
Mimi nataka kujua tu alipo na kujua kama yuko salama basi.
Ah, huo usijali bwana, atarudi huyo kesho. Wewe unadhani ataenda wapi anapakwenda yule? Atarudi. Wewe unadhani ataenda
Mama ndiye aliyeamua, sio kwamba eti mimi nilimwambia mchukue.
Sawa, lakini nilipaswa nishirikishwe. Mtoto asipokuwepo utakuwa huru zaidi.
Ni kweli, nadhani ndio muda wangu sahihi sasa wa kukazania ndoto zangu.
Kobe ameniambia uko huru sana.
Uhuru?
Unadhani atakuwa amemaanisha nini?
Hivi ukusikia kwamba nimekuambia mama ndiye aliyemtaka?
Nimesikia, lakini nimekusikia pia kuwa utakuwa huru.
Hivi unajua Baraka wewe ni mbinafsi sana.
Kumbe unajifikiria peke yako eh?
Naomba uniache tafadhali.
Siwezi kukuacha.
Hebu niache.
Siwezi kukuacha. Mambo ambayo mwenzako anayapitia kipindi ambacho wewe haupo, huwezi kuyajua.
Nayopitia nikiwa mbali na wewe huwezi kuyajua, ila ninachokijua mimi nakupenda na ninakuheshimu, la sivyo nisingekuwepo hapa. Ila ninachokuomba
Tafadhali,
kitu ambacho sitaweza kukuvumilia usaliti. Naomba nilindie heshima yangu.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia.